Niwaombe kwa sababu ya uwezo wenu. Najua kitu ambacho tunacho Zanzibar kimoja ni kwamba bado katika uwekezaji wa mpira tuna vipaji vingi sana, lakini inapokuja kwamba bado standard haijafikia kiwango kile ambacho kinatakiwa. Ndio maana unakuta kwamba ligi ya NBC ya Tanzania bara ina vijana vipaji wengi kutoka Zanzibar, lakini Zanzibar penyewe bado sasa hivi imekuwa timu zaidi ni institutional, ndio unazikuta timu za taasisi za vikosi za nini ndio ambazo zime nini, lakini kwa hakika mimi nadhani tunahitaji tuende zaidi ya huko, isitegemee hizi taasisi za umma, lakini itegemee kwamba mwenyewe dynamics zikue.
Na mvuto.
Na mimi naamini Azam pia wana nafasi kubwa sana kuwekeza, kuanzisha academy pia Zanzibar.
Kweli.
Mimi naamini Zanzibar itafaidika sana, lakini unapokuwa na big players kama hivyo kwenye football, hata kanuni na uendeshaji, kwa sababu moja ambacho kimekuwa Tanzania na ni kwa sababu ya uwekezaji pia ambao vilabu imefanya ni uendeshaji wa mpira wenyewe, kwa sababu that's an issue.
Sahihi.
Mimi nikisema kweli, watu wengi hili hawalifahamu, lakini nilichukua timu moja kule Pemba tokea ilikuweko daraja la kwanza mpaka tukaingia Premier, lakini tukakaa kwenye Premier msimu mmoja tu, timu inaitwa OPEC.
OPEC. Najua.
Tukakaa kwenye msimu mmoja, lakini kwa nini ilitushinda kuiendeleza na kuikuza? Kwa sababu ya uendeshaji mbovu wa football uliokuwepo hapa Zanzibar.
Sahihi.
Maybe uongozi wa sasa, ninaamini wa rais wa sasa hivi aliyepo wa football hapa Zanzibar, mimi naamini katika uweledi wake na uwezo wake, pengine inaweza ikasaidia, lakini kwa kweli kuna timu nyingi huko ziko zinapata shida kweli kweli, kwa sababu kupata utaalamu, kupata makocha ni shida, kupata wachezaji, lakini hata kuendesha, imekuwa zile timu sasa zinabeba viongozi kuliko viongozi na vyama hivi vya mpira kuzibeba timu zikaziendeleza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuwemo kwenu na interest yenu pia katika Zanzibar itatusaidia sana vile vile. Na mimi niwaombe mashirikiano hayo ili pia kukuza football ya Zanzibar vile vile.
Asante, nashukuru. Asante. Shukrani sana.
Asante sana.
Nimefarijika kwa sababu unaunga mkono jitihada za vijana katika nchi yetu ya Zanzibar katika masuala ya soka. Nimeona takriban miaka kadhaa unashughulika na vijana. Nilikuja katika sherehe ya Anuri, ulikuwa ni mgeni rasmi fainali ya ZFF ambayo ilifanyika Amani Stadium, ukawa mgeni rasmi, ambayo timu ya Jang'ombe ikawa mabingwa Riverside. Nikazidi kushajihika kuona kwamba kiongozi wetu anapenda mpira, anapenda soka la vijana, inabidi muhimu kwenda kumuona na kuzidi kwamba azidi kupata hamasa kuwaunga vijana wetu wa Zanzibar kama ni sehemu moja ya amani na kuleta nguvu ili kuhakikisha kwamba vijana wale wanaondoka katika sehemu ambayo moja iwe ni sehemu ambayo ya ajira ya maisha yao.